Jina naitwa Chausiku Clement Mtemi, natokea kata ya Wendele. Kulingana na pembejeo hizi tulizowezeshwa, nina imani kwamba tutainuka katika kiuchumi na maisha yetu yataendelea kuwa mazuri.
Halmashauri ya Manispaa ya Kahama, baada ya kuona mafanikio makubwa katika kuongeza kipato na ajira kwenye sekta ya kilimo, katika mwaka wa fedha 2024/2025 imetenga kiasi cha fedha shilingi milioni 75,916,974 kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa pembejeo za ruzuku, yaani mbolea, mbegu, viuatilifu kwa wakulima vijana, wakulima maarufu na shule za msingi kadhaa. Ugawaji wa pembejeo utafanyika kwa wakulima vijana 59 wenye ekari 5 kila mmoja, wakulima maarufu 12 wanaofanya vizuri katika kilimo na wamekuwa walimu kwa wakulima wenzao na mashamba darasa 12 kwenye shule za msingi. Leo hii tutakabidhi mifuko 594 ya mbolea yenye uzito wa kilogramu 50 kwa kila mfuko, mbegu bora za mahindi kilo 1915 na mbegu bora za alizeti kilo 1017 pamoja na viuatilifu lita 218. Tumekuwa na changamoto kadhaa. Ya kwanza ni kupanda kwa mbegu za pembejeo za kilimo, lakini changamoto ya pili, mahitaji yamekuwa makubwa kuliko bajeti pangwa kwa mwaka. Mikakati: kuanza kutoa pembejeo kwa wakulima vijana wenye maeneo madogo madogo, hasa wanaolima mazao ya bustani. Mbili, halmashauri kuendelea kuongeza bajeti kupitia mapato ya ndani ili kuwafikia vijana wengi zaidi.
Kwa hiyo ndugu zanguni, mnachokiona hapa ni fedha ambazo wananchi wa Kahama, wafanyabiashara wa Kahama, wawekezaji wa Kahama, kupitia ushuru, kupitia mageti, kupitia service levy wanazolipa, na sisi kama manispaa ya Kahama tunarejesha kwenye kuhudumia makundi mbalimbali kwenye jamii. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo huu ni ushahidi tosha kwamba tunapotoa ushirikiano kwenye kulipa kodi, tunapotoa ushirikiano kwenye kulipa service levy, ushuru mbalimbali, uwe ni ushuru wa hoteli, uwe ni ushuru wa biashara, fedha zinazokusanywa kwenye manispaa ya Kahama zinachakatwa na waheshimiwa madiwani na wakuu wa idara chini ya mkurugenzi wetu, na kuona namna gani ambavyo tunazirejesha pia kwenye jamii ile ile ya Wanakahama. Kwa hiyo huu ni ushahidi tosha, na leo niko hapa kuweza kukabidhi hapa kuna mbolea, tuna mbegu na viuatilifu. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimenipa faraja ni kwamba kundi kubwa lililopo hapa ni vijana na kina mama. Inaonyesha ni namna gani ambavyo sisi vijana sasa hivi tumejiongeza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.